Yaani nimekutoa kule Kilingeni, nimekuleta hapa. Huko ndo mambo yote hapa yanaenda safi. Haya, nieleze shida yako.
Mganga, mimi nina mambo mengi mganga, sio madogo tu. Mganga, mimi kinachonitesa ni mapenzi. Mapenzi hayo yanaumiza moyo wangu mganga. Kila nikipata mpenzi, baada ya wiki moja tu ninaachika. Hapa juzi nimepata tu mpenzi, tena kaniacha. Mganga, mimi sielewi na gundu gani. Mpenzi, mimi siwezi kuishi na mpenzi mganga, naomba niangalie na tatizo gani mganga? Mapenzi yananitesa mimi, na watu nawapenda, lakini wenyewe hawanipendi mganga. Tatizo ni nini mganga? Eh? Mtu unajitolea kila kitu nampa. Imagine nampa pesa zote zangu, nafanya kazi nampa mwanaume, lakini mwanaume hanipendi mimi mganga. Mganga, fanya kitu nisaidie mimi.
Yaani jambo uliloliongea hapo umenikumbusha na mimi machungu. Yaani jambo lililokutokea wewe ndio limenikuta mimi. Nashindwa nijue tufanye jinsi gani kulitatua hili. Nilijua ni kwangu tu limenikuta. Hata mimi waifu alikimbia. Mimi mwenyewe nilikuwa na waifu ambaye ndo tulikuwa tunatengeneza dawa wote hapa Kilingeni, na yeye ndo alikuwa kila kitu, na nilikuwa siwezi kufanya dawa zangu bila yeye. Lakini siku mteja amekuja Kilingeni, nasema tukamtafutie dawa tumletee mteja. Yeye yuko nyuma, mimi niko mbele. Ninajua mama watoto anakuja huko, kuja kugeuka nyuma simuoni mtu. Sasa nasema nimfuate sasa, nirudi kwa nyuma, nikamwangalia ameenda wapi na muda unaenda. Kurudi nakuta amelala na mteja.
Mganga, pole.
Na mbaya zaidi, wamelala kilingeni, wameharibu mizimu.
Najua unapitia magumu, lakini mbona wewe yako ni magumu kuliko yangu? Mganga, pole.
Sasa mganga, si unanisaidiaje jambo langu?
Mimi sio mganga.
Ah, kumbe tuwaite wakuu watusaidie.
Sio mganga, ndio umechanganyikiwa sana.
Yaani nimeshavurugwa, kichwa changu hapa kinaenda paya paya. Ngoja tuite sasa mizimu itusaidie, maana jambo lako ni jambo langu. Tuamke tuite mizimu. Kasimba takaunga, kasimba amka. Kasimba takaunga, kasimba takaunga, sali mwana wani tujenda je mwidalya ya wazungu. Kasimba takaunga, sogea sogea, pita huko tuite mizimu. Kasimba takaunga, sali rudi rudi rudi. Sali mwana wani tujenda je mwidala ya wazungu kumana. Uwinzile wilish, mbona umekuja tofauti? Na hayo ni mavazi gani?
Hivi hivi te sopolo la kopolo mwidala kumanati. Kuna wakati ifike tubadilike. Hadi lini utakaa kwa hali hii na mapenzi bado yanakuumiza? Nilipokuwa mzimu, kuna wakati ilifika mapenzi yalipiga sana moyo wangu, na nikaona siwezi nikabakia kwenye mzimu, wacha nitafute amani ya moyo iko wapi. Ni njia pekee ambayo nimechagua niingie sahihi, na hii ndio itanifanya nifurahie wakati wangu. Umekaa huko unaumizwa na mapenzi, imekuzunguka mizimu, lakini huna furaha ya moyo. Lakini ndani yangu kuna furaha ya moyo, na hiyo ndio imefanya nibadilike leo na nifurahie wakati wangu mpya.
Dada, nikiangalia sura yako ninaona ni sura yenye huzuni, na nikiangalia moyo wako pia ninaona ni moyo uliojeruhiwa. Na uko unajidanganya sana, huenda mahali hapa unaweza ukapata faraja ya moyo.
Kwa hiyo nifanyaje?
Unataka kujua cha kufanya? Basi na mimi nitakueleza cha kufanya. Sikiliza nikwambie. Sema namna hii, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Una uwezo wa kuandaa moyo wako na ukafurahia wakati wako.
Lakini ubaya ni pale ambapo umewekeza moyo wako juu ya watu wengine, ndio maana haufurahii wakati wako, bali wao ambao umewapenda wako wanafurahia wakati wao, lakini wewe umejikunyata. Saizi huko unapoteza pesa kuja kwenye kilinge, na cha ajabu mganga akateswa na mapenzi. Jambo la kushangaza sana hilo.
Sokoripa! Liga sokoripa! Sokoripa!
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye uko unanitazama mahali hapa, mapenzi yamepiga kichwa cha mganga. Mganga mwenyewe kachanganyikiwa mpaka kasahau tunguli. Tunguli zimekaa sehemu gani? Na mpumbavu mmoja naye ametendwa na mapenzi, anaenda kutafuta kilinge cha mganga. Huenda mganga anaweza akanisaidia jambo hili. My dear, hauwezi ukafurahia wakati wako kama hauna amani ya moyo. Waliofurahia wakati zao ni wale ambao wametengeneza mioyo yao iko na amani. Siku zote hauwezi ukawa mshindi kama ndani ya moyo wako hakuna furaha. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye uko unanitazama, maandiko yanapata kutuambia ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Na siku zote watu ambao wako na amani ndani ya mioyo yao, katikati ya mabinti 3,000 anajua kabisa mke wangu ni yule pale. Binti yoyote ambaye ndani yake yuko na amani, katikati ya wanaume 200 anajua mume wangu kipenzi ni yule pale. Kwa nini? Anajua pale ndipo ambapo ipo amani yangu, amani inakuwa inamdirect. Lakini ujinga mkubwa sana ni pale ambapo tunafunguka kuwapenda watu ambao sio wa kwetu. Siku zote ukimpenda mtu ambaye sio wa kwako, malipo atayokulipa kwa sababu sio wa kwako, atalipa mateso, atalipa magonjwa ya moyo, atalipa vidonda vya tumbo. Mwisho wa siku ndo unakuta ka mtu kembamba kanaumwa presha, unasema mbona haka ni kembamba, presha kameikuta wapi? Kanasingizia presha ya kulisi, kumbe ni presha ya mapenzi. Na hapo ndipo ambapo ninasemaga jamani, jamani, kwa nini tusiangalie tu mioyo yetu? Na kama tutawapenda watu, kwa nini tusilinde kwanza mioyo yetu? Hawa watu tukiwapenda tunawapenda robo, lakini nusu na robo inabakia kwetu. Wakitugasigasi tunafunga vifungo vyetu, alafu tunaangalia njia ya kupita iko wapi. Hauwezi ukaiona njia ya kupita kana kwamba watu wakishika maisha yako ukawekeza mioyo juu yao. Ujinga mkubwa ni pale ambapo unampenda sana mtu, na ukishampenda sana mtu automatically unampa moyo wako. Kwa hiyo wewe unaishi kama kopo, na unavyoishi kama kopo na una moyo wako, ukitendwa ndani ya moyo, ukitendwa sasa lile kopo likaanza kupigwa na kulia, unabakia kulia. Ndio mojawapo ya watu ambao wanasema Mungu, ninaomba unisaidie, niletee mpenzi. Mungu akishuka anataka kuleta mpenzi, anakuta hauna moyo wako. Maandiko yanapata kutuambia ulinde sana moyo wako kuliko kitu chochote. Haukulinda moyo wako, bali moyo wako ukampa mtu. Sasa Mungu anakuja kutengeneza na wewe, na Mungu anapokuja kutengeneza na wewe, si anasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Cha ajabu sasa, Mungu anataka uandae moyo wako ili alete jawabu lake. Moyo hauko nao, moyo anao mtu mwingine. Ndio hapo Mungu anapiga ngoma zake, anasema malaika mko wapi? Hebu pigeni pambio huko mbinguni, tuendelee na sherehe. Huku litoto liko linahangaika na maji, liko linahangaika na nini? Ni kwa sababu hauna moyo wako. Unapompenda mtu baki na moyo wako. Unapoingia kwenye mapenzi na mtu baki na moyo wako. Ujinga ni pale unapenda mtu unapeleka moyo wako wote kwake, wewe unabakia kopo. Mwisho wa siku unaitwa sopolo la kopo. Mimi ndio yule yule tu nisiyebadilika, niite kaka wa madhabahuni. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Linda moyo wako kuliko kitu chochote. Hapa ndipo akina mama unakuta wako wanaumwa sana, wanaume zao wameenda mbali huko, wako wanahangaika sana. My dear, hayuko mtu atayetengeneza wakati wako wa kufurahi. Wakati wako wa kufurahi unautengeneza wewe. Hayuko mtu atayetengeneza wakati wa tabasamu lako. Wakati wa tabasamu lako unalitengeneza wewe. Hayuko mtu atatengeneza wakati wa afya yako. Wakati wa afya yako unaitengeneza wewe. Hayuko mtu siku zote atakayekuja kwenye maisha yako kukuandalia kitu fulani. Vyote unaviandaa wewe. Ndio maana hata Mungu mwenyewe ili afanye kazi na wewe lazima uandae moyo wako wewe. Unaanza wewe, ndipo Mungu anafuata. Ujinga ni kufurahisha watu wengine nyakati zao, alafu nyakati yako unateseka. Barikiwa na Mungu akubariki. Amen.